Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na taarifa hii. Ni taarifa ya kuhuzunisha sana kutoka kwake mwanadada ZUCHU. ZUCHU bwana amepata AJALI Mbaya sana siku ya jana, na taarifa ameweza kutoa kupitia akaunti yake ya Twitter. Sasa nadhani wengi wamesikia hii taarifa. Kama wewe hujaisikia basi tega sikio lako nikusogezee hapa. Lakini vile vile MANGEKIMAMBI ameweza pia kutoa neno lake kuhusiana na hii ajali. By the way ni ameposti video kabisa ZUCHU kupitia akaunti yake ya Twitter, ambako kwenye hii video inaonyesha ameumia goti kwa kiasi kikubwa sana. So siwezi kukuwekea video kwa sababu ni very very sensitive kiasi kwamba kupostiwa YouTube kwa namna moja nyingine sheria hairuhusu, au sio? Ya kuposti video ya mtu ameumia kiasi hiki sheria ya YouTube hairuhusu. Kwa hiyo ZUCHU ameweza kuonesha hicho kidonda, jeraha ambalo amelipata, na alikuwa hapo hospitali anashonwa, na inavyoonekana ni nyuzi nyingi sana, atashonwa hapa zaidi ya 10 kwenye hili goti ambalo kaweza kuumia. So ZUCHU ameweza tu kuandika kwamba "Oh, I'm so sad today and confused. I'm not kwamba it's not my habit to share my struggles, but well, here I go." So anasema kwamba kiukweli leo nina huzuni sana na nimechanganyikiwa. Anasema sio tabia yangu kuweza ku share changamoto zangu au mihangaiko yangu ya hapa na pale, lakini leo wacha ni wapatie. Anasema kwamba nimepata ajali ndogo iliyoumiza goti langu jana siku moja kabla ya safari yangu ya kwenda kuperform kwenye show ya muhimu kwangu nchini Nigeria. Anasema canceling a show is one of the hardest decisions. Siwezi as an artist, leo ndo nimejua. Anasema nitakwenda hivyo hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona ZUCHU anasema goti lake limeumia siku moja kabla ya kwenda Nigeria kwenye show yake, na anasema kwamba hawezi kucancel show. Canceling a show is one of the hardest decisions, siwezi as an artist. So anasema ataenda hivyo hivyo kuperform japokuwa ameshonwa nyuzi nyingi kiasi hicho. Anasema my manager keeps telling me afya ni muhimu, ila najua nitajisikia vibaya zaidi kutaka kucancel kwenye show. Anasema kama hii naona bora nikapambanie stejini, so pray for me, I'm hurt and confused. Unaona bwana. Kwa hiyo mameneja wake wanamwambia kwamba bwana, afya ni muhimu kuliko pesa, afya ni muhimu kuliko show, lakini anasema kwamba hawezi kucancel show yake kwa jeraha kama hilo, japo anaumia, lakini anasema wacha nikapambanie jukwaani, stejini. MANGEKIMAMBI bwana kupitia app yake ameweza kumpatia pole ZUCHU kwa kuweza kupost hiyo video, alafu anakuja na kusema kwamba siku moja kabla ya safari yake ya kwenda Nigeria ZUCHU amepata ajali na ameumia goti lake. Nasema pole sana kwako ZUCHU. Hayo ni maneno ya MANGEKIMAMBI kupitia app yake. So baada ya hii ajali kuwa hapa imeweza kutokea, naona watu wanampa pole pole sana dada msanii wetu, Mungu akujalie neema na baraka, upone haraka mpendwa. Kwa sababu kwamba pole sana my bandmate, Allah akupatie tafif. Tunakuombea kipenzi, lakini pia usilazimishe sana, kila jambo linatokea kwa sababu huwezi kujua Mwenyezi Mungu amekuepushia na lipi. Anasema katika show hiyo usilazimisha sana, tazama afya yako kwanza. Kwa sababu kwamba pole sana, kabla ya kwenda amka usiku wa saa 8 sali dakika 2 kisha omba dua. Anasema kwamba Allah atakufanyia wepesi inshallah. Mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kula painkiller then nenda kapiga show. Kwa sababu kwamba pole sana dada, Anasema amepata dawa kisha kawashe moto bendele pepe. Mwingine akaja akasema get well soon Zuchu, best wishes on your show. Mwingine akaja akasema kwamba pole sana, Mwenyezi Mungu atakujalia. Kwa sababu kwamba pole sana my dear, get well soon. Kwa sababu kwamba kama vile niliona umeteguka kiuno. Jamani. Kama vile niliona umeteguka kiuno. Huyu hapa mwingine akaja akasema pole sana, hope you will be fine. Jitahidi sana Nico Elbow ili papone mapema na jitahidi kabla ya kupanda stejini, basi uchome sindano ya maumivu. Usiache kutumia dawa antibiotics Ampiclox 500 mg kwa siku 5. Hope you'll be fine. Here we go. Just keep it up my dear. Kwa sababu kwamba trust me, if you die on the stage your manager will get someone else to hear her. Anasema that heart na vile wanapenda kucheza utacheza na vile unapenda kucheza utacheza vipi sasa na mguu umeumia na uchungu unaosikia. Kwa sababu kwamba inabidi aimbe nyimbo zake za kutulia asirukeruke. Leo mwingine akaja akasema wishing you a very quick recovery Zuchu. Yeah, take heart, you will be fine. About Nigeria show, that is a matter of you and your heart. Anasema kwamba if you see you can't cancel it, please go for it. Gasa kwamba pole sana dada kipenzi, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kukupunguzia maumivu na uweze kupona mapema inshallah. Kwa sababu kwamba subhanallah anasema kwamba mtihani ni sehemu ya maisha. Huna budi kusema alhamdulillah. Anasema Allah atakufanyia wepesi inshallah. Utapona kwa haraka. Ngasa kwamba awa sasa kwamba pole sana Zuchu, Mungu akuponye, Mungu akupe nguvu, ukamilisha safari yako salama. Weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.